Bado tuko Karume, Karume Coffee Center. Hapa tumekaribishwa na Lasi. Lasi ndio mwenye maeneo yake hapa. Akiwa naye anapiga piga gahawa hapo kama kawaida, maisha yanaendelea. Hapa ndio Karume. Ukifika tu kituo cha mwendo kasi, unakuja hapa Karume, unakuja kupata kahawa na tangawizi. Asubuhi si huwa tunakutana tunajadili mambo ya kimichezo. Hapa ni michezo tu, mpira, Simba, Yanga na timu nyingine. Mzee karibu sana. Unaitwa nani na hapo yani unahusiana nini?
Mimi naitwa Mzee Hassan Sultani, yani mzee wa Karume, mzee wa Yanga, mzee wa michezo, mzee wa kupenda mpira wa aina yote, na mzee mchambuzi wa mpira. Kila timu nachambua kwa jinsi ilivyo, wala sina wasiwasi kuhusu uchambuzi.
Ana wasiwasi kuhusu uchambuzi. Hapa Karume unafanya issue gani au umekuja tu kutembea?
Karume mimi hapa nilikuwa mwenyekiti wa Yanga, nimejiuzuru kwa tawi la Karume, sasa hivi nimwacha vijana. Vijana wanaendelea salama na salimina, maki nimesha kuwa mzee napumzika na ngoja vijana kama mshauri wa mpira sehemu zote mbili. Japo mimi wa Yanga hata Simba naweza nikawashauri kama akienda vibaya.
Kwa hiyo ni katiba inasema kwamba ukifika umri, ukishakuwa umezeeka ndio unajiuzulu kwenye nafasi ya uwenyekiti, ama ni wewe tu maamuzi yako umeamua tu kusema ngoja nijiweke pembeni?
Ndio maana hata viongozi wote wanataka kuwa vijana, lakini viongozi wa sasa wanakuwa wazee, yani sababu yake sielewi. Lakini ushakuwa mzee wapishe vijana. Hata Nyerere alipata uhuru mwaka 61 akiwa na miaka 39. Kwa hiyo wazee wameanza sasa hivi miaka hii ndio wanakuwa wazee, wazee wanakuwa marais wa waziri. Lakini Nyerere alipokuja nchi yetu baada ya kupata 61 ana miaka 39. Kazaliwa 22, 61 na miaka 39 akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika.
Umeanza kushabikia Yanga mwaka gani kama una kumbukumbu?
Toka mwaka 1968, mwaka 67 inaanza ligi yetu, mimi niko Yanga, nashangilia Yanga toka miaka yote, bado niko Yanga mpaka hivi leo.
Ni kweli Yanga walishawahi kuweka mpira kwa pani?
Yanga haya ni maneno, hata Simba anaweka mpira kwa pani, Yanga hawajaweka mpira kwa pani, weka mpira Simba kwa pani mwaka 36 baada kabla mechi za ligi bado.
Nimekuuliza kuhusu Yanga.
Simba alifungwa bao 9 mwaka 36, ligi bado mpira kama vitangani. Akaweka mpira kwa pani baada ya kuitwa Sunderland.
Mzee anasema kwamba Yanga hawajawahi kuweka mpira kwa pani. Sasa wewe unatuangalia, hebu shusha maoni yako hapa tuambie kweli Yanga hajawahi kuweka mpira kwa pani? Unasema Simba alishawahi kufungwa 9-0.
Mwaka 36 mpira kama wa kirafiki, wakati huo Simba inaitwa baada ya kugawanyika mwaka 36, Simba ikaitwa Sunderland, Yanga ikaitwa Yanga Vision. Hapo zamani za kale katika miaka 36, kwa maana Yanga imeanza mwaka 1935, Simba 36 ikiwa inaitwa Sunderland.
Unaposema kugawanyika unamaanisha kwamba Simba na Yanga ilikuwa ni timu moja?
Naam, ilikuwa timu moja, ilikuwa mwandishi Mzee Karume, baadaye timu ikagawanyika ikawa kutaka ushindani, ile ikaitwa Sunderland ikaitwa Yanga. Kwa hiyo timu ilikuwa moja hapo zamani za kale katika mwaka 1936, 35 timu ilikuwa moja, mwandishi kwa Mzee Abedi Amani Karume.
Sasa ilikuwa timu moja ndio ilikuwa Yanga au ilikuwa Simba?
Wakati huo kwamba timu hizi zilikuwa timu ya ushirikaji, timu za ilikuwa timu Young Africa kabla Simba bado. Baada ya kugawanyika ndio Simba ikaitwa Sunderland, Yanga ikabaki pale Yanga.
Kwa nini unasema ilikuwa Yanga wakati Yanga nayo ilikuwa ipo?
Yanga ilikuwa ipo, Yanga 35 imeanzishwa mwaka 1935, Simba 36 baada ya kutoka Yanga kwanza timu ya Simba ika 35, 36. 36 Simba ndio inaanza. Yanga 35.
Kwa hiyo ilianza kuwa Yanga.
Yanga yote ilikuwa timu moja hapo zamani. Long time ago ilikuwa timu moja, ilikuwa Yanga tupo. Baadaye Yanga ikagawanyika, ikapatikana klabu ya Simba ikaitwa Sunderland, Yanga ikabakia kwa Yanga. Mwaka
Unaweza ukawaambia watazamaji wanaokutazama kwamba sababu ya Yanga kugawanyika na kuwa Simba ni nini?
sababu yake kutaka ushindani, kwamba timu hizo mbili ziwe na ushindani. Mwanzo timu moja ina ushindani, mbili timu mbili wanashindana na mpira unachangamka. Ndio maana mpaka leo inakuwa watani wa jadi, kwa sababu wote walikuwa pamoja. Huwezi kuwa mtani wako mpaka wawe ndugu. Simba na Yanga wote walikuwa moja, baadaye wakatawanyika ndio wakawa watani wa jadi mpaka hivi leo.
Walitawanyika viongozi au wachezaji?
Wachezaji ndio Simba Mzee Karume akawapunguza akabakisha Simba akabakisha Yanga ili wapate ushindani wa Tanzania katika mpira katika ligi.
Kumbe mzee Karume ndio aliyetenganisha Yanga ikawa Simba. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Simba ni zao la Yanga.
Simba ni zao la Yanga, hamna mtu anayebisha. Akibisha mtu labda awe kiburi tu. Lakini Simba zao la Yanga, Mzee Karume ndio anaanza timu kaanzia mpira katika Tanzania, katika Tanganyika hii. Mzee Karume kazaliwa mwaka 2005, mwaka 35 Mzee Karume akiwa na miaka 30, anaanzisha klabu ya Yanga akiwa na miaka 30 Mzee Karume. Kwa sababu kazaliwa mwaka 2005, kazaliwa Mzee Karume, Mzee Sheikh Abeid Amani Karume.
Unakumbuka kipindi gani ambacho ulikuwa na wakati mgumu kwenye ushabiki wako, pale ambapo timu yako ya Yanga ilikuwa inaenda katika mazingira magumu, au kipigo gani ambacho wewe kilikusikitisha?
Mimi kipigo ni cha mwaka 76 baada ya Simba Yanga kugawanyika ikaundwa timu ya Pani. Mwe mwaka 76 mimi kweli nilikuwa napata pigo kubwa sana kwa sababu Yanga ikaundwa Pani, wachezaji wengi wakaondoka kwa jiunga timu ya Pani, Yanga ikabakia, tukawa hatuna wachezaji wa muhimu. Kina Sande wote walioenda Pani. Kwa hiyo kidogo pale kidogo nilichanganyikiwa kidogo.
Unakumbuka mwaka 1993 ambapo Simba Sports Club walicheza fainali dhidi ya Stella Abidjan kutoka Ivory Coast? Unaikumbuka hiyo mechi?
Naikumbuka ile kombe lilikuwa kombe la Biola, sasa hivi ndio mnasema kombe la shirikisho, lakini kwa hiyo kombe la Biola la mtu binafsi tu. Sasa hivi baada ya kubadilika ndio Simba akasema kwamba alishirikisha shirikisho, wakati huo Kibadeni ndio alikuwa kocha. Hiyo mwaka 93, lakini kombe lilikuwa kombe la Biola. Kama la Kagame hivi.
Kuna taarifa zinasema kwamba nyinyi Yanga mlikubaliana na Simba kwamba muwe kitu kimoja, mshangilie ile mechi. Lakini baada ya Simba kufungwa goli moja na Bolizozo, nasikia mkaanza kuimba uzalendo umewashinda. Ni kweli?
Ukiona kwamba mtu kashindwa unamtegemea kwamba aende salama afu kombe akupata, basi mtu huyo sio kumshangilia, kwa sababu mtu huyo kashavuka mipaka. Lengo letu kupata na kukosa, bali mtu kama kumshangilia kumzomea tu. Haina haja kumshangilia.
Kwa swala la kuzomeana nyinyi ndio mlilianzisha.
Wote tumewazoa mpaka leo tunazomea na Simba namzomea Yanga na Simba namzomea Yanga namzomea Simba. Hakuna mtu anamshangilia mwenzake akapiga akamshangilia, hiyo hamna. Utani wa upo mpaka siku ya kiyama inshallah.
Yani hiyo mwaka 93. Sijui kama nyuma hapo utanikumbusha, lakini mwaka 93 kwa taarifa ambazo mimi ninazo, nyinyi ndio mlianza kuwazomea baada ya kukubaliana kwamba tuwe tunashangiliana, lakini baada ya ile goli nyinyi mkaanza kuwazomea. Maana yake nyinyi ndio mlianzisha ukorofi.
Tulikubaliana wapi? Tulikaa kikao tukaandikiana kama tulikubaliana kwa mtu na adui yake huwezi kumkubaliana hata siku moja. Yaani maneno ya watu, maneno ya mashabiki si kweli. Haya ni maneno ya watu ya mashabiki wa Simba wakisema si kweli. Hatuwezi kuwa, huwezi kuwa kwamba eti mtani wako wa jadi ukashangiliana nayo mkashirikiana katika ushindi, hiyo haitokei mpaka siku ya kiyama. Na usio Simba sio Yanga huyo.
Ikitokea Simba anacheza kimataifa, wewe huwezi ukaacha ule Yanga wako ukasema michuano ya kimataifa angalau ni support Simba.
Mimi nitamwambia Simba afungwe, nitamsupport Simba kwa lipi? Simba afungwe tu, afungwe sana, abaki awe mtu wa kucheza makombe ya ndondo tu. Mimi nitamwambia vipi adui yangu? Simba siwezi kumshangilia hata siku moja kwamba yani afungwe sana mpaka anakuwa mtu wa kuchezea ndondo tu. Simba nitamshangilia kwa lipi?
Mzee wangu, katika hizi renki za CAF sasa hivi Simba wana mchango wao, na ndio maana mpaka sasa hivi Yanga juzi imetoka taarifa hapa kwamba wamekuwa kwenye nafasi ya 9 wakati Simba nafasi ya 6. Yaani wewe huoni mchango wa Simba kimataifa kwamba unapeperusha bendera ya Tanzania?
Yaani mchango kila mtu anacheza kwa Yanga mpaka anafika hivi kwa nguvu zake mwenyewe na kwa wachezaji kwa maana yake kwa wachezaji wazuri ndio kafika Yanga. Mbona wengine wakina pana hawajafika huko? Kwa hiyo sio kwa sababu ya Simba, Yanga kafika kwa uwezo wake mwenyewe, kwa kucheza mpira na wachezaji wazuri, Yanga kafika unakotakiwa, sio kwa sababu ya Simba.
Unajua sasa hivi timu zinaenda 4 kimataifa kwa sababu Simba ana mchango wake pale, amesababisha mpaka timu zinaenda 4 kwa maana ya Tanzania zinashiriki timu 4.
Hata Yanga naye ana mchango wake, Azamu ana mchango wake, na Nyamongo ana mchango wake, na Mongo naye kafa anajulikana, wote wana mchango wao. Sio Simba peke yake.
Unatamani Simba ishuke daraja?
Yaani Simba ikishuka daraja mimi nitashindana na nani? Simba hataki abaki kama nafasi ya 4 ya 5 nataka mimi abaki tu, ile niwe namfunga funga tu kama mwembe wa uani unachuma unavyotaka. Akija napiga napiga napiga. Sasa akiondoka Simba mimi nitampiga nani?
Kwa hiyo furaha yako ni yani ngoja, timu ya Yanga haina malengo ya kuwa pengine kuchukua kombe la klabu bingwa ama shirikisho. Malengo yake ni kuifunga tu Simba.
Nasema kwamba ndio maana niko ni klabu bingwa kote kote nakwenda huko, huyu nampiga na klabu bingwa nipo. Kwani kama sitende klabu bingwa ningekuwepo? Ndio maana nipo klabu bingwa. Huyu lakini kama mwembe uani na chuma napiga. Nikitoka klabu bingwa napiga mtu wangu na kaa, lakini mimi niko juu. Yes, hivi hata kombe la mbuzi ana sasa Simba na ushindani gani Tanzania hii? Sawa sawa, bora hata na Mongo hata tafadhali. Simba sasa na Mongo tu sasa hivi.
Sasa hivi mmewapatia wapi Simba? Make ni mara 6 mfululizo Simba anaambulia kipigo kutoka kwa Yanga. Yaani mmewakamatia wapi sasa hivi?
Unajua mtoto akiwa jeuri mpige mpaka aone kwamba aone uchungu wa dunia ndio atajua kwamba kuheshimu. Alikuwa jeuri sana watoto wa miaka 4 ilipopita pale matusi na nyama za kimya tu. Sasa nataka tuwapige, sio tunawapiga mara 6 au nataka tuwapige mara 12 mfululizo. Wanapigwa wanapigwa, tunaokota embe za uani, unachuma embe lako unapiga tu. Yaani akataka kuwapiga mpira kuwapiga tu wabaki nyanga nyanga, wabaki Simba ibaki kama ndembe ndembe. Ndio nia yetu.
Unamjua Mzee Magoma?
Mzee Magoma namjua.
Ana mchango gani kwenye timu ya Yanga?
Ana mchango wote. Mzee Magoma ni mtoto mdogo tu. Mimi nimezaliwa mwaka 1940. Magoma kazaliwa kwenye 48 kwa sasa si mtoto wa jana. Simba Yanga haijui katoka mikoani. Nimezaliwa Livingstone, nimesoma Lumumba. Mimi naijua Yanga kindaga na gani najua Yanga. Hizi kaja juzi tu hapa.
Yaani wewe unampita Mzee Magoma kwa kuijua Yanga?
Hata atajuaje Yanga na kati nimezaliwa Livingstone nasoma Lumumba, yeye katoka mikoani kwa atajuaje Yanga? Yanga naijua mimi.
Kwa anaweza kapia sio hata mwanachama wa Yanga.
Anaweza kama mwanachama Yanga ile kataka kujiingiza kwamba sehemu si hizo, kataka yeye awe juu, awe very careful, awe macho, kumbe watu wa Yanga nao wameanza kujua kabla yeye bado.
Wewe katiba ya Yanga unaijua au pengine unayo au ulishawahi kuiona?
Sasa katiba Yanga hata kama nikiona najua si mtu wa Yanga na kadi ninazo, si ndo katiba. Katiba Yanga ikiwa mwanachama ndo katiba yako unajua. Utakuwaje mwanachama bila kujua katiba yako?
Kwa mfano mimi hapa, ni shabiki ambaye nimetoka Simba nimekuja Yanga.
Na sasa hivi nimekuwa mwanachama. Je, kwa mujibu wa katiba ya Yanga nina haki ya kugombea uongozi kwa maana hata kuwa rais wa timu ya Yanga?
Kama tukikuamini kama kweli umekuja Yanga kweli, lazima ufanye uchunguzi wa miaka miwili mitatu kuamini. Kama hatujakuamini hatuwezi kukupa uongozi mpaka tukuamini kama Yanga kweli. Pengine umekuwa shujaa, umetumwa na Simba uje pale uchukue kadi, hatuwezi kukupa uongozi mpaka tukuamini.
Kwa klabu ya Yanga inatoa kadi kwa mashabiki ambao haiwaamini.
Nadhani mtangazaji anakuambia sio mshabiki usimwamini. Tumesema toka Simba.
Mimi nimetoka Simba, nimekuwa mwanachama wa Yanga.
Sasa umetoka Simba
Je, nina haki ya kugombea?
si ndio maana si umetoka Simba Yanga si wanakujua umetoka Simba. Si lazima kwamba uweze kupa kuongoza ukae kwanza pale Yanga kuamini kwanza atakupa uongozi. Si umetoka Simba? Lazima wanajua umetoka Simba, mtu wa Simba. Unapokuja Yanga umekuja timu nyingine, inabidi kwamba ukae labda miaka mitatu minne tukuamini tukupe uongozi. Tuweze kukupa uongozi mpaka tukuamini, kwa maana kulikotoka ujamaa mtani wetu tutakupaje uongozi haraka haraka.
Hiyo anasema kwamba hawezi wakanipa uongozi Dar es Salaam Young Africa kwa sababu mimi nimekuja tu haraka haraka. Twende kwenye Engineer Hersi na cheo ambacho amekipata kutoka FIFA. Unazungumzaje?
Ndio nasema kwamba Yanga wana plani kubwa kwa sababu ukimwona Simba anasemewa kimataifa kimataifa, ukiangalia hata kombe la mbuzi ana basi mataifa mimi naona kwamba sawa sawa na bora kukaa, yani hata usitangaze mbele ya dunia ya watu, kwa sababu ukiwa mataifa hata kombe la shiriki, kombe la klabu bingwa la Tanzania la ligi hana, hata kombe la ngao hana. Sasa mtu huyu hana kombe lolote, alafu yeye kwamba kimataifa kimataifa, pengine kimataifa anapelekwa tu.
Nimeuliza Engineer Hersi kupata nafasi ya kuwa kiongozi.
Injinia Hersi kwa sababu kwa kiongozi mpira Yanga anaipeleka vizuri na mtu wa mpira, ndio maana ikamwamini Kafu akawa mwenyekiti wa vilabu. Sasa hivi yuko Kafu kabisa, yuko FIFA kabisa, anakaa na FIFA yenyewe anapanga habari za bajeti za FIFA.
Yuko FIFA.
Kwa hiyo sio hapo tu matokeo atakuwa rais wa FIFA baada ya miaka mitano kutoka na Yanga inavyoenda vizuri yeye. Sio hiyo cheo, atakuwa mpaka rais wa FIFA.
Swala la uwanja likoje?
Swala la uwanja inshallah baada ya mwaka huu mwakani inshallah uwanja Jangwani tutaanza kutengeneza uwanja tena kimataifa. Utakuwa national stadium tena, national yenyewe itakuwa national kama yani uwanja wa kimataifa, kila kitu kitakuwepo. Uwanja utakuwa mzuri na uwanja utakuwa unavutia mno sote wote.
Mwakani ni uchaguzi na Engineer Hersi kwa maana ya rais wa Yanga alisema kwamba kabla ya kuondoka yeye uwanja utakuwa tayari. Hebu fafanua hichi ulivyoelewa wewe.
Ndio maana kwamba hajaondoka bado yupo, ndio maana akasema uwanja utakuwepo.
Yaani mwakani ndio uchaguzi.
Ndio nasema uchaguzi si uchaguzi, uchaguzi tunafanya uchaguzi na nchi inaendelea, nchi kwa barabara na Engineer Hersi bado yuko Yanga na uwanja uwepo. Na juzi kazungumza hapa. Uwanja ni lazima, anakuambia uwanja utakuwepo. Kazungumza juzi hapa, Engineer Hersi hajatoka Yanga, kwa hiyo bado yupo na uwanja utakuwepo.
Kwa hiyo ana uhakika ya uchaguzi utakapofanyika yeye ataendelea kuwa rais tena.
Atakuwa rais yeye, atakuwa rais. Kama atakuwa rais pale Yanga, kama yeye atakuwa rais, atamteuliwa mtu mwingine, lakini kwamba ile ratiba iliyoandikwa pale, ratiba endelee pale pale. Hata rais wa nchi anapoondoka mkataba mwenzake anakuta mezani, unafanywa kazi. Hata kama ataondoka uwanja utajengwa. Sababu yeye pale kuna maandishi hapo.
Wengine wanasema kwamba eti yule mkataba ulikuwa ni kama kanyaboy, yani hawaamini, wanaona kama ilikuwa fix. Wewe unasemaje?
Hiyo fix ni maneno ya watu. Fix haiwezi kwenda kanyaboy wala haiwezi kufix. Mkataba uko correct kabisa. Tena mkataba uko very sure na correct, you are very sure on the mkataba ule. Hauna matatizo yote, no problem with the mkataba. Uko sure, uko very sure. Hauna matatizo yote. Ule mkataba uko sahihi, sio fix. Haya ni maneno ya watu waliochanganyikiwa, watu wamekosa na akili hawana, ndio wamechanganyikiwa wakasema mkataba ule fix. Yanga haiwezi kuwafanya fix kwa sababu Yanga wana akili timamu.
Unaonaje Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, unafikiri wanaweza wakafika wapi?
Unajua sasa Yanga na Simba katika mashindano ya mataifa kwa mwaka huu wanaweza kafika mbali kwa sababu kutokana na timu zetu zote kimataifa tumejiandaa vizuri. Ndugu zangu wa Simba wamejiandaa, sisi tumejiandaa, inshallah tutafika mbali kwa sababu nia yetu tupate pointi nyingi tu. Hiyo kusema kweli, hawa ndugu zangu japo Simba siwapendi, na wao waombee na waingize pointi, sisi tuingize pointi, timu zote zetu zote nne tufike mpaka finali.
Azam wanakutana na KMKM ambao ni wote wa nchi moja. Unatamani Simba na Yanga wakutane kwenye michuano ya Champions League, wakutane kwenye hatua ya robo finali, nusu finali?
Mimi naona Simba nasema nisikutane kwa sababu nikutane nitamfunga tena, naona kama namuonea tu. Bora apatiwe timu ndogo ndogo, sio kama timu ya Yanga. Timu ya Yanga Simba atafungwa mbao 7, matokeo yataona tena kimataifa tena baada ya ligi yake katika nini alipokuwa kimataifa watano katika pointi zake atakuwa mtu wa 12. Kwa hiyo bora mimi nisipangwe na Simba.
Anasema bora asipangwe na Simba kwa sababu anaweza akamfunga goli 7. Mzee wangu, kwa kumalizia malizia, unazijua sheria 17 za mpira wa miguu?
Sheria 17 za mpira kuna kanuni zake, sheria zinakuwa na kanuni. Inaweza kwa sheria kwa kanuni.
Mimi nataka sheria, sio kanuni.
Sheria 17 najua, lakini moja hadi kuchambua moja ni mwezi, najua sheria najua za mpira sheria 17.
Sawa, yani nitajie basi unazozijua, sio kwa kunipangilia, lakini hata unazozijua hata moja au mbili.
Hiyo nasema kwamba kwa kuzipangia siwezi, kwa sababu kwamba kwa kuzipangia ningezijua moja kama ningekupangia hii na hii na hii na hii na hii. Najua 17 sheria za mpira bado sijazipangia hata moja.
Anasema anajua tu neno sheria 17, lakini kwa kuzipangilia haelewi, ila anatambua kwamba kuna sheria 17 za mpira wa miguu. Jamani, sisi kama mashabiki, sisi kama wadau, kuna wakati tunatakiwa tujifunze sheria 17 za mpira wa miguu, inakuwa faida kwetu. Maana kuna wakati tunabishana, ile ni offside, ile si offside. Huyu Max Nzengeli mbona anachomekea, achomekei? Je, kuchomekea pia inaweza ikawa ni sheria ya mpira wa miguu? Sheria namba 5 ya mpira wa miguu inamhusu refarii. Wewe ukiambiwa refarii unaelewa nini?
Refa ni mtu anaongoza mpira akiwa uwanjani.
Akiwa uwanjani.
Naam.
Je, refari anaweza kuitilafiana na linesman, kwa maana yule msaidizi wa pembeni, pengine kwenye maamuzi?
Yaani lazimeni sawa sawa na waziri, refa kama rais. Kwa hiyo yeye ana uwezo kwamba lazimeni yuko chini ya refa. Refa sababu refa ndio kama rais wa uwanja. Rais wa
Hata kama sio goli. Kwa mfano linesman anasema ilikuwa offside, afu refari anaamua kupiga filimbi akasema hii ni goli. Kunaweza kutokea na changamoto gani hapo?
kama refa anakubali lazimeni kasema anaweza kawa goli, kama refa kataa, kama goli anaweza kataa refa, hakuna ataike mwingine kwa sababu ndio top.
Kwa hiyo refari ndio mwamuzi wa mwisho.
Ndio mwamuzi wa mwisho top katika uwanja, namna ile mwamuzi mwingine zaidi yake yeye.
Asante sana mzangu, unaweza kukumbusha watu majina yako
Jina langu mimi naitwa Mzee Hassan Sultani, mzee wa Yanga wa Karume, ndo mzee wao, ndo mimi mwenyewe anajua, na mzee wa mpira sina wasiwasi. Yani ni mtu wa hoja, mpira naujua hoja kabisa. Watu wa Simba wenyewe wanajua kama mzee huyu akiingia utatemeka. Ndugu yangu anakunywa kahawa hapa, anakunywa chai hapa, akisikia nimeingia katika bechi huyo nani mwenyekiti wetu mwenyekiti wetu wa kudumu, akiona kaingia mwanaume kamio anatemeka. Kina JV wote wanajua kana kiingia kamio anatemeka, nikaingia mzee wa mpira na mzee anayejua mpira, kwa sababu kwanza mimi mpira naujua, si wa kuona, nimeanza kuona mpira kabla hawajazaliwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa top man na uanza kujua mpira, yani najua vizuri bila mpira najua mpaka mpira unavyochezwa.
na ulicheza
Nimecheza mpira kwa namba 11 hapa zama long time ago.
timu gani?
Nilikuwa nacheza hapa zamani timu za zamani za mitani mtani hizi inshallah. Hii zamani kwenye miaka 45, 49, 50 huko ndipo nacheza.
Kwa hiyo ulishawahi kwenda Kaunda pale kufanya majaribio?
Kaunda ni hiyo Kaunda yenyewe walicheza ligi kwenye mwaka 67, mimi nishakuwa mzee. Sababu mwaka 40 mimi nazaliwa mwaka 67 na miaka karibu 47 nishakuwa mzee.
Hebu tukumbushe kwa nini ule uwanja umeitwa Kaunda?
Kaunda kwa sababu alikuwa rais mmoja Kaunda alikuja pale kafungua uwanja Kaunda, akaanza kufungua uwanja pale, kafungua uwanja Yanga, rais Kaunda, hata Yanga wale kwa na uwanja wao bwana Kaunda, Kaunda alifungua pale kwa rais.
Kwa nini sio Karume?
Iwezi kumana kwa jina hata kama hapa kwa Karume, kama kaja kufungua Mkapa kama ile shule ya Benjamin Mkapa iti Karume yeye ndio alofungua. Kwa jina lake ndio na kwa jina lake pale na baada ya kufungua.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Tunaendelea bado Gavoo Media, hakika hatua kwa hatua, hoja kijiweni. Tuko kwenye kijiwe cha kahawa inaitwa Karume Coffee Center. Karibu sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.